Na kama sisi hatujui, tutasema kwamba kwa vile sijibiwi nitakaa. Sasa ukikaa, maombi yako yanakuwa maombi kiporo. Maombi kiporo ni maombi ambayo hayakufikia shabaha, yanakuwa kiporo. Sasa kwa hiyo unatakiwa wewe uanze kuomba kwa bidii, kusukuma yale maombi yaende kwa Bwana na upate kujibiwa, na wale maadui ambao wameweka breki wafukuzwe. Itatokana na maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele cha mwisho hatutakifundisha kwa sababu ya wakati, ambacho kinasema namna gani utajua kwamba umejibiwa wakati umeenda sana. Wana wa Mungu mnanikubalia?
Malizia.
Wana wa Mungu mnanikubalia hili?
Malizia.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameona kwamba tumalizie? Maana muda naona unaenda sana. Basi kwa ruhusa ambayo mmenipa nimalizie, lakini naogopa sana muda. Nasema asante kunikubalia. Tumalizie kipengele cha mwisho ambacho kinazungumzia utajueje kwamba umejibiwa maombi. Unapoomba Mungu hitaji lako na kuna majibu ambayo umejibiwa, hata kama majibu hayajafika kwako, hayajakufikia, Roho Mtakatifu huachia alama za wewe kuweza kutambua ya kwamba maombi yako yamefika kwenye kiti cha rehema. Unapoomba unaanza kwa sauti ndogo. Unapoendelea, Roho Mtakatifu anapokuja kufanya ushirika na wewe katika maombi yale kwenye ulimwengu wa roho, anakuwezesha, una ile furaha ya ndani ya kuona uwepo wa Roho Mtakatifu inakufanya unaanza kusikia sauti inaanza kupanda, na wewe haukuazimia kupandisha sauti. Ulikuwa umeanza taratibu, Bwana ninakuomba unisaidie, unisaidie, nina tatizo hili. Sasa unaendelea, Bwana ninakuomba. Kuna umekutana na nguvu za kimungu. Sasa hapo usijazwe haraka. Hata kumwambia Bwana asante, asante. Sasa kuna wakati utaona furaha sasa inakujia nyingi mpaka machozi yanaanza kudondoka. Ile furaha inaashiria alama ya kwamba maombi yamefika kwenye kiti cha rehema. Ukiangalia katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15, maandiko yanakuambia kwamba Bwana ametuita na kutuachia kifungo cha amani. Tunapofanya maagano, tunapokuwa na ushirika, kile kifungo cha amani kinatusaidia kujua kwamba hiki kitu Mungu amekubali. Hili jambo Mungu amekubali. Hilo ni la kwanza kabisa. Hilo ni la kwanza kabisa. La pili, Roho Mtakatifu anaanza kuongea na dhamiri zako. Anaanza kuongea na dhamiri zako kukupa uhakika ya kwamba umekubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuongea na dhamiri zako kukupa uhakika ya kwamba umekubaliwa kile ambacho ulikuwa unaomba. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia sana kujua. Wakati mwingine kulingana na kitabu cha Zaburi sura ya 40 mstari wa kwanza hadi wa 3, Roho Mtakatifu anaachia wimbo. Kuna nyimbo aina nyingi, kuna tenzi za rohoni, kuna wimbo wa rohoni. Tenzi za rohoni ni wimbo ambao unausikia moyoni, unaimbwa na ulishawahi kuimbwa eneo. Wakati ambapo unaomba kuna kawimbo unasikia moyoni kamekuja, lakini ni wimbo ambao watu wanaozoea kuimba hata maeneo mengine. Hiyo ni tenzi ya rohoni. Lakini pia kuna wimbo ambao unaitwa wimbo wa rohoni. Wimbo wa rohoni ni wimbo mpya ambao Roho Mtakatifu analeta kwa furaha ndani yako wakati unapoomba, kukupa alama ama ashirio ya kwamba maombi yako yamefika kwenye kiti cha rehema na kukubaliwa. Na huo wimbo unaweza ukauimba, una furaha, una furaha sana. Na mtu anakuja nyumbani kwako unampa vitu vingi kwa furaha. Furaha ilikuwa, unaweza kujiuliza maswali, kwa nini nilikuwa na furaha sana asubuhi ile? Naimba, napana vitu. Ni ashirio la kukubaliwa kwenye enzi. Tuko pamoja? Sasa kwa hiyo kuna nyimbo za malaika, sizungumzii hizo. Nazungumzia zile ambazo Roho Mtakatifu anaachia kwenye roho yetu wakati ambapo maombi yetu yamekubaliwa. Ndio nayozungumzia. Kwa sababu kuna wakati ambapo unaomba katika ulimwengu wa roho, unapoingia kwenye mawingu ya neema, wakati ambapo unaanza wewe kukutana na malaika, malaika wana lugha zao, na katika zile lugha za malaika Wana lugha nyingi, wana lugha ambazo zinakuja kwenye wimbo, wana lugha zenyewe zinakuja kwenye kicheko na mambo kadha wa kadhaa. Sasa sisemi hayo, nazungumzia kile ambacho Roho anafanya ndani yako wakati ambapo umejibiwa maombi yako, lakini jibu haijakufikia wewe. Inakuwa ni alama kwako kujua kwamba maombi yamejibiwa. Kwa hiyo hapa nilikuwa ninaonyesha utajuaje ya kwamba umejibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie kwa andiko lile tulisoma mara ya mwisho katika kitabu kile cha Yakobo. Anasema hivi katika sura ile ya 5. Sura ya 5 Yakobo. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kwa hiyo maombi ya kusababisha nchi ipone, sisi tunahusika nayo. Nchi inapoharibika, wenye elimu wanaposhindwa, ni sisi ambao ndio tunatazamiwa tuweze kuponya nchi kwa kuileta mbele za Mungu. Na tukikubaa kwa sababu eti wenye elimu wameshindwa tukae, basi nchi itaporomoka, nchi itaenda. Lakini tukizama, tukikaa, tukishirikiana na tukufunga fikra zetu kuomba Mungu, Mungu atakubali na ataponya nchi. Ndivyo ambavyo amesema katika maandiko, katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 amesema kwamba kama watu walioitwa kwa jina langu watakaponiita, watakapojinyenyekeza, wakiomba na kutafuta uso, nitasikia na nitakuja kuponya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe. Tusimame tuombe. Kwa sehemu zote ambazo tumejifunza tulipoanza somo tukamalizia, sasa wewe nenda mbele za Mungu kipengele kile ambacho umeelewa. Mwambie Mungu kwamba akupanue zaidi na akuwezeshe kuwa shujaa ambaye utasimama kuanza leo kuombea nchi yako, kwa sababu nchi yako iko hatarini. Nchi yako iko hatarini. Usipoomba nchi inaenda. Wakati ambapo wenye elimu, watawala, wenye fedha wameshindwa, Mungu anaangalia watakatifu watafanya nini. Ndio maana katika Zaburi ya 11 anasema kwamba misingi ya ulimwengu ikitikisika, mwenye haki afanye nini? Mimi nitakaa katika hekalu la Bwana. Ni hivyo Daudi alisema katika Zaburi ile. Mwokozi wangu ulikwenda juu, kukaa kuumeni kwake Baba, wachunga sana sisi kundi lako na watusaidia jaribuni, na siku zote unatuombea, watushindia vita kali huko na